Sisi ndio watu ambao tunampa nguvu Mzize.
Ah, baada ya kufanya vizuri ndio unasema unampa nguvu.
No, kwa sababu kama alikuwa kila karibia na goli, kwa mfano pale ana kawaida akifika eneo lile anaanguka.
Anatepeta.
Anaanguka. Sasa lingekuwa goli lile. Umeona jinsi alivyofika pale akajiposition, akaplace.
Isingekuwa goli.
So bana, tumewapiga 4 Kaizer Chiefs. 4.
Kwa moja.
Yaani kwao na wamejaa kwa moja, itoe wapi moja?
Kwa
Na wamejaa, walikuwa wamejaa tele.
4-0.
ile ni kama wale walikuwa wanashangilia
Ila walitushangilia. Ni wa South.
ni mashabiki wa timu
Pinzani. Okay, na Kaizer.
inaitwa Bloemfontein Celtic. Ule mji waliokuwa wamekwenda kucheza ni kama Morogoro, kama Dodoma. Sasa kuna timu ya pale. Zile timu ukienda kucheza hapo, kama wewe ni Kaizer Chiefs au Mamelodi au Orlando Pirates, wao watamshangilia mpinzani kwa sababu wao ni wapinzani wao wa kwenye ile ligi.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo ukiangalia na jezi zao zinafanana na timu ya Celtic ya Scotland kwa sababu ni kama branch lao. Kwa hiyo kutokana na ule mji sio mkubwa sana, na wao wakanunua tiketi wakasema twende tuingie kwenye hii game ya Kaizer.
Tuone.
Wakajikuta wanafurahishwa na Yanga. Kwa hiyo wakashangilia sana Yanga, wala wanaitwa Bloemfontein Celtic, mashabiki wao wamewashangilia sana Yanga kwa sababu Kaizer ni wapinzani wao vile vile kwenye ligi.
Ah, wameshangilia jamani.
Lakini mimi kitu kimoja ambacho kilinipa mshangao kidogo, Kaizer Chiefs kashakula 4, lakini bado mashabiki wake wana vibe. Walikuwa wanaamini kwenye nini?
Sio sisi tunakata tamaa mapema.
Hapana, wenzetu
Dakika 5 za nyongeza wana vibe bado, wanacheza, wanaimba, wanafanya nini? Yaani ile walikuwa wanategemea nini?
hawatoki, lakini vile vile wamekuwa wakipeleka message kubwa sana kwa viongozi wao. Unajua mambo yao hayaendi sawa vizuri Kaizer.
Imeshuka eh? Au ni nini?
Kiaina yani mambo yao sio mazuri.
Ni imeshuka au ni Yanga
Ile timu
Hivi Yanga ikishashinda timu ndio mnaanza, yani wachambuzi wa Bongo.
imepanda? Timu imeshuka.
Wachambuzi wa Bongo jamani, hivi nyie mnatutafuta nini sisi Yanga?
hawezi
Basi msiwe mnatuzungumzia. Tukimpiga wakati tunaenda kucheza na Kaizer.
Baba Levo, mimi ndo nataka nikueleweshe wewe.
Calm down kwanza Edo, calm down. Calm down, nikupe vidonge vyako kwanza afu ndio unieleweshe. Calm down. Adela, wakati Yanga inaenda kucheza na Kaizer Chiefs, wachambuzi wasema hapo Yanga sasa vumbi itamkuta. Ele maneno mengi.
Kutana na kidume.
Sijui kama unanielewa.
Yani
Kumbuka Yanga hii ligi amecheza na hiyo ligi ya Toyota, hiyo ligi ndogo, kulikuwa na wale kutoka Ujerumani wanaitwa nani?
Augsburg.
Augsburg.
Ameondoka.
Wameng'oka. Tumeenda kumpiga Kaizer, kabla tujacheza nao walikuwa wanasema oh Kaizer watakomesha Yanga.
Bwana wewe.
Tumewapiga sasa hivi unasema Kaizer wameshuka.
Tena kipigo cha mbwa koko.
Unasikia, pamoja na yote huwezi kuhalalisha kabisa, huwezi kupinga kilichotokea pale kwa sababu bado bajeti ya Kaizer ni kubwa mno kuliko ya Yanga.
Ehe.
Bado mshahara wa Nabi
Hapo tunataka kusikia.
Anza kurudi sasa.
nao, nataka nikueleze ukweli, yani hata kama tuseme kakonda kidogo haiwezi akawa amemfikia mbuzi, sawa eh?
Yes, sawa.
Kutokana na spending na kila kitu. Na juzi wamefanyiwa, jana wamefanyiwa udhalilishaji kile kilichotokea pale.
Magoli 4.
Tunazungumzia hivyo kwa sababu timu kutoka Tanzania walichokwenda wakawafanya pale kwenye uwanja wao wa nyumbani, hauwezi ukasema chochote, na walikuwa na senior players pale, walikuwa na wachezaji wao mahiri pale. Kwa hiyo huwezi ukazuia chochote, isipokuwa nazungumzia wao kuwalinganisha labda na Mamelodi. Lakini kwa maana hizi timu ujue unazipima kwenye spending eh? Si mara nyingi tumesema wenzetu wanatumia hela nyingi sana bla bla bla, mishahara wachezaji mikubwa, bado Yanga kuwachapa wale jamaa inabidi wakatafakari sana ukiangalia bajeti yao na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile tunaambiwa Yanga wametuma message pale kwamba team size yao kwa sasa ni Mamelodi tu. Tena Mamelodi yenyewe iliokolewa kwa lile bao ambalo la uongo na kweli.
La uongo na kweli.
Hiyo ni message ambayo Yanga wamekwenda pale wametuma.
Kuonyesha
Huwezi kubeza kwa lolote ule ushindi ambao Yanga na sio tu ushindi, kwanza ni mkubwa, alafu na performance yenyewe kwa ujumla.
ushindi. Quality.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.